Ama ufanye muda mfupi kurudishie haraka. Sisi tuna invest ili tuweze kupata faida kwa muda mrefu. Kwa hiyo hicho tulichokifanya leo hakitarudi leo. Lakini leo nikuhakikishie kwamba hakuna duka lolote la nguo maarufu Morogoro kama Vunja Bei. Tusimamisha maduka yote.
Yaani kiufupi hiyo inaitwa fursa kwa wakazi wa Morogoro.
Na kuna maduka hapa, kuna maduka anaweza kafika labda 500, 600 labda sijui. Ila hakuna duka lolote linaweza kusimama kwenye umaarufu na Vunja Bei, lakini sisi ni siku yetu ya kwanza. Tukiita watu 10 hapa tuwaulize, unajua Vunja Bei au unajua duka fulani fashion wear huko? Utasikia sisi ndio maarufu Morogoro nzima. Kwa hiyo sasa tulichokifanya kwa wana Morogoro, kwa sababu wametupokea vizuri, tumeamua kuwapa zawadi. Hizi nguo sisi tunazo nyingi, store ziko kibao. Kwa hiyo tumeamua leo wanunue nguo kwa 5,000. Hakuna kitu tunauza zaidi ya 10,000 hapa juu. Ni 3,000, 5,000, 10,000, 3,000, 5,000. Kwa hiyo
Rudia tena bei tajiri, watu wasikie. 3,000,
Acha kumuingilia matajiri
tunapokuuzia
5,000, 10,000.
akiongea, funga mdomo.
Nenda mshamba. Sasa unamwekea hivi mwendo nini?
Unaongea maneno ya kunya kunya kunya.
Acha mambo ya pididi, usimwekee hivi mkono, watu watakushtukia vibaya.
Kwani wapi huyu anaweza kukubali? Huyu anaweza kukubali mafuta huyu?
Sasa kwa nini unamfanyia hivi mkono?
Wewe unaweza kukubali mafuta?
Watu wanakuangalia kamera hapa.
Huyu hawezi kuingia kwenye nyumba za watu.
Unamwekea mwanamume mwenzio hivi bega.
Wewe unaweza kukubali mafuta?
Haya.
Tumalizie kwanza kumsikiliza tajiri.
Okay, sawa, labda kwa Morogoro ni kubwa kwa mtu mwingine ambaye
Toa mkono Mwijaku kwa mwanamume mwenzio.
tumalizie kwanza.
asipoelewa, Morogoro ni hapa ni sehemu gani?
Naam.
Hapa ni sehemu gani? Location ni sehemu gani hapa?
Hapa ni Morogoro mjini, panaitwa Juwata.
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 Kwa Binzo.
Au na kuna stendi ya bajaji iko pale.
Kielele yule.
Kwa kusema stendi ya bajaji Juwata,
Au kwa Binzo.
Kielele huyo.
umefika kwa Binzo wanaita.
Kwa Binzo. Yaani mtaa maarufu kwa Binzo.
Watu wataka kujui huko, hawana taka kaika na wewe.
Pale ambapo Binzo ni pale. Sio anijui mimi kwangu nitakufunga.
Watu wataka shughuliki na wewe.
Ha. Watu jamani, John mchukue hela hapa. Waandishi wa habari mmekula.
Subutu.
Freddy, mi na swali la mwisho.
Subutu. Nakufa hapa hapa.
Samani Doto, samani Doto.
Haya.
Freddy, wewe sio mtu ambaye pia mara nyingi huwa tunakutana kutana na sio mtu fulani ambaye mara nyingi unafanya interviews, kwa sababu pia leo huko hapa mimi na imani pia tutapata jibu sahihi. Kwenye mitandao tumeona wewe na Diva the Bawse like mmekuwa mna trend sana, mmeonekana ni watu ambaye pia kama mpo kwenye mahusiano. Wewe haujazungumza, Diva amekuwa akizungumza kwenye interviews. Tuambie kitu gani kinaendelea, ni kweli mpo kwenye mahusiano na hii story kwamba anataka kukuzalia ni la kweli? Thibitisha pia hapa.
Hiyo story ya kwamba anataka
Bingwa naye umezidisha. Unataka kuzaliwa tena?
kunizalia, sio kuzaliwa.
Kukuzalia?
Hiyo story ya kwamba
Tajiri uone hata haya, wewe mfa biashara.
sasa kizazi ninacho.
Una matukio wewe.
Sasa kwani mgumba huyu?
Kumbe anaongea huyu mwandazimu ya kweli.
Naomba ajibu basi kuhusiana na issue ya Diva.
Sawa sawa, jibu.
Iko hivi, Diva ni rafiki yangu na nimekuwa nikiongea naye kwenye simu mara nyingi, na nimekuwa pia hata usiku Diva mara nyingi sio sana, naweza niongea naye muda
Za usiku. Mnaongea usiku sana.
Wanaongea nini?
wote.
Usiku sana.
Na huwa akiwa kwenye kipindi huwa ananipigia simu, nadhani huwa unasikia tunaendaga ni live na nini, tuanza conversation za mambo ya mapenzi na vitu kama hivyo.
Huyo kielele huyo.
Kwa hiyo Diva alikuja na proposal yake, ambayo hiyo proposal nadhani mimi hakuniambia kwanza, aliiweka wazi
Ya kukuzalia.
Waandishi wa habari wa Mbeya.
na baadaye akaniambia. Mimi nilikuwa nafikiri anatania, lakini baadaye nimeanza kuona kwamba yuko serious. Alichokisema kama umemsikia, hajaongelea mambo ya mapenzi. Amesema yeye kuna vigezo anavitaka kwa mtoto wake, anaviona kwangu. Kwa hiyo anaomba tufanye kitu, kuna kitu kimoja wanaita IVF. IVF unapandikiza. Kwa hiyo ukienda kwa mfano kama naweza Dar es Salaam tunao sasa kuna kitu tunaita sperm bank, yani kwamba unaenda unaweka mbegu zako pale, kwa hiyo anaweza kaja mtu yoyote akapewa mbegu zake. Kwa hiyo yeye na amesema hataki kukutana na mimi kimwili. Anataka mimi nifanye kudonate kwamba mbegu hizi hapa. Yeye sasa atasema nataka kuzaa mtoto mmoja, wawili, watatu, atajua yeye. Kwa hiyo hiyo ni proposal yake.
Na wewe uko tayari kutoa mbegu zako?
Sasa kwa sababu yeye ameshajibu, ameshasema na ndo ameanzisha, na mimi niko kwenye mchakato wa kufikiria, kwa hiyo na mimi nitajibu.
Okay.
Lakini unajua process ya kutoa mbegu
Nitajibu kwamba nitamjibu. Sasa mimi nitamjibu yeye mwenyewe.
sio public.
Lakini yeye anazungumza public lakini.
Akiwa Dar es Salaam nadhani na ameniambia tuonane.
Una kikao naye.
Oya, huyu mnafiki huyu.
Hapo mnaona usiku.
Hapana.
Ah, mnaonanaga usiku, hamuonanaga mchana.
Nitakuita utamoderate kikao.
Lakini Freddy unamfikiria fikiria lakini si
Haufurahi.
Nani?
ndio? Kwenye hili ambalo pia Milele amelizungumza.
Kuna rais wetu mmoja aliwahi kusema tuzaliane tuwe wengi zaidi. Nadhani tunaendelea kusikia kuyaishi maneno ya baadhi ya marais wetu ambao walishapita. Kwa hiyo mimi nadhani ni jambo jema.
Huyu nani anaongea?
Ni jambo jema.
Jamani, yule aifa anaipenda kazi kweli tajiri.
Wewe ulikuwa una maiki.
Oya, mike iko wapi wewe? Wewe, weka mike sasa.
Mwambie acha kelele.
Halo, halo, acha kelele wewe, acha kelele. Wewe alokuwa juu.
Tunafanya interview.
Wewe tunafanya interview wewe kichogo. Wewe naye vipi? Tulia, tuko kwenye interview kichogo kirefu.
Tokeni.
Tulia bwana, huku tuko na mwenye mji mwenyewe, CEO Vunja Bei namba 1, mshamba wewe kichogo. Endelea tajiri. Wewe Roja naye unanigombanisha na watu. Ugomvi wako mimi hujaisha. Endelea tajiri. Roja mwanangu alikuwa anapika tukatangaza viwanja ana njaa, pasu kwa pasu.
Lazima nimependa unavyoheshimu waandishi wa habari.
Miaka 4.
Sasa hivi umenifurahisha.
Umeongea maneno mazuri kwa Roja.
Hongera sana Doto.
Hongera kwa hili tunakupa mkono.
Hongera sana.
Ya no, hiki nimependa.
Nikwambie kitu tajiri. Hawa ndio wanaofanya sisi jamii tutambue.
Safi.
Sawa.
Umeona niliwaambia ni mkimpa discipline atanyoka.
Kwa hiyo kwenye maisha tofauti, hamna mtu alompa mwenzio dipsini wewe.
Mmeona? Niliwaambia mmeona alivyonyoka. Walikupa discipline kanyoka.
Wenyewe walikuwa wanakufanya bila mimi.
Safi.
Huyu Roja alikuwa kesi anatumia message brother yaishe, brother yaishe.
Mmeona eh? Siku zote wapeni hapana.
Huyu hapa. Sema wewe na kichogo chako.
Ah, waandishi wa habari. No, unatakiwa ngoja wewe. Mlikuwa mnadharaulika jambo muhimu ili wewe. Ili mmedharaulika aliwaambieni maneno ya kashfa Zanzibar mmesahau.
Mgombanishi huyo.
Amekaa vizuri sasa hivi lazima tumwambie amefanya vizuri. Wewe unataka kutoa hichi, kafanya vizuri amenyooka.
Mgombanishi huyo.
I'm so proud of you.
Sasa ule ajua Zanzibar aliyotokea.
Mimi nikupongeze.
Okay,
Doto usipige ndugu yangu.
Tumalizie hiyo issue ya Diva kwanza.
Ngoja, ngoja tajiri. Tajiri. Umeongea vizuri kwa waandishi.
Umeyataka nilikwambia.
No, nisikize Doto.
Yaani huyu upande anakufurahisha, upande anakuchukiza.
Doto nisikize. Doto nisikize. Doto nisikize. Umeongea vizuri sana kwa waandishi wa habari. Lazima nikupongeze.
Lazima tuheshimu, tuwathamini.
Lazima nikupongeze. Hicho ndio ninachokitaka.
Tofauti zipo tu kwenye maisha. Wewe ni gorofa si lako, kile unang'ania lako.
Kabisa. Sawa. Sawa. Sasa hivi sasa mfungulieni mwe mnamuoje.
Akili wewe. Roja moja tajiri, Roja muda.
Sawa. Hii ni muhimu.
tumalizie kuhusiana na issue ya Diva kwanza.
Huyu ashindwa kuja mmedharaulika Zanzibar.
Kwa hiyo tumalize basi muda.
Mwijaku, sorry, tumalizie.
Kuwepo.
Kwa hiyo issue ya Madam Diva ni kwamba ile ni proposal yake, ni maono yake, yuko free kusema anachokitaka. Kwa hiyo na mimi nitamwambia, nitamjibu ambacho anataka soon, kwa sababu sikuwepo, nadhani najua nimerudi juzi kwa ajili ya kuja kufungua duka, nilikuwa China. So kwa sababu mimi nina mpenzi. Kwa hiyo
Una mpenzi. Sio Diva tena.
Jina langu sio karibu na Mwijaku sama.
na mpenzi wa siku zote. Na Diva amesema, ndio maana nawaambia Diva hamjamuelewa, ameinsist yeye hataki mapenzi.
Mpenzi wako ameichukuliaje baada ya kuona Diva?
Wewe huyu ana mpenzi amtoe wapi?
Amesema ana mpenzi.
Amesema
Hana mpenzi. Tajiri, acha kuongea uongo bwana, acha kuongea uongo.
mwenyewe.
Mimi sipendi.
Wewe mpenzi wangu mjui.
Huna mpenzi.
Mpenzi wangu tena wewe.
Mlishaachana, mlishaachana. Mlishaachana.
Nani Hamisa au?
Haya.
The door is open.
Unaona kazi nakwambiaga.
Wewe jiweke.
Wanawake wengine wanakusaidiaga biashara hela.
Diva amekuja, jiweke, mpe mbegu anze.
Huyu anaharibu.
No, hayupo mahusiano hapana. Huyu ategemee mwanamke kupata hela kwanza, anakudharau.
Mitikasi wanapeana mitikasi.
Hapana, hakuna mwanamke anaweza kumpa mtikasi.
Huyu mfanya biashara, kwa nini unadharau kina mama?
Huyu kashavuka.
Kina mama nao wana hela.
Hapana, huyu biashara yake haihusiani na mahusiano.
Nenda chawa wewe, unaona? Basi ukiona oya, ukimwona huyu hela zingine anapewa naye. Acha ushamba, huyu binadamu.
Wewe kumbe tajiri unapewa hela.
Mshamba nini?
Ila Fred ukiangalia Diva ana sifa za kuwa na mtoto wako.
Sasa kumbe useme wasiwasi, kumbe unapewa hela.
Wewe.
Yani ukimwangalia, yes.
Kwa jinsi ambavyo unavyojiona hata wewe.
Mimi kwa kweli mwanadamu yoyote ambaye ana afya nzuri, mrembo, yani asiwe na hata kama ni kichaa anaweza akazaa mtoto tutamsaidia.
Asiwe kichaa. Yeah.
Yaani huyu
Kama yule mwanamke ulioachana naye.
Yupi huyo?
Okay. Malaika au?
Anajijua mwenyewe.
Okay.
tajiri anataka kule. Huyo mnafiki atakugombanisha, achana naye. Wewe na ukimwona juzi uko kwenye conference sio contact unataka tena wewe naye wewe.
Hiyo nimekusikiza tu.
Achana naye huyo mgombanishi. Sasa unamtajia una malaika wapi na wapi?
Sawa.
Acha kumtajia wake za watu.
Kwa maana Freddy, kwenye hili swala la Diva upo tayari nalo?
Nimesema kwamba mimi kwa hapana, siwezi kulijibu hilo sasa kwa sababu ni kitu ambacho mimi nilikuwa ni biashara.
Bwana yuko tayari, maana mnamtia uzito kwenye maisha. Sema uko tayari wewe binadamu. Waandishi wa habari wanakupa changamoto.
Kwa nini mnapenda sana hicho kitu?
No, tupate jibu kutoka kwako. Diva kabisa ameongea vitu vingi. Ameingia di studio anarekodi nyimbo.
Diva aliongea wapi?
Ameongea kwenye interview.
Aliongea wapi?
Nimefanya naye mimi interview.
Kwenye interview. Na baadaye alipost.
Alipost, amekupost picha yako na hata pia alifanya
Yes, alipost na nyimbo pia akafanya.
Basi na mimi nitajibu hivyo hivyo.
place akasema kwamba anapenda kifua chako.
Wewe kumbe kashakiona hadi kifua chako.
Kasema
Tajiri unatudhalilisha.
Bwana
Kwani wewe kifua chako si hapa?
ameingia di studio
Nani kakiona?
Chako si hapa.
bingwa kweli bingwa.
Hadi speka ndo kakiona. Yaani hadi kifua mwenda.
Alice peke yake.
Bingwa naye
Yaani kakiona.
Agonya, msa Alice peke yake.
unatuangushaga wewe, una
Ndo anakiona kifua chako.
na
haraka kweli.
Mwijaku.
Ni kweli wewe nani anakiona kifua chako?
Mwijaku na ameingia studio mpaka amerekodi nyimbo. Amechonga mpaka kidani kimeandikwa F Freddy Vunjabei.
Vunja bei.
Ndugu yangu, umempa nini mtoto wa watu?
Sasa
Wakinga jamani, kweli wachawi.
Amesema I can't breathe.
Kumbe safari ya juzi China ulikuwa naye.
Na anasema amekusave kwamba hawezi kupumua kwenye simu yake.
hapana. Kweli?
Yes.
Tajiri acha kuroga ndugu yangu.
Jamani, tuishie.